Maana yake ni mzao mteule ambaye Mungu ametuteua, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu. Sisi hapa ni watu wa miliki, tumemilikiwa na Mungu. Kwa hiyo niendelee namna hii kwamba kanisa linaelezewa kwamba ni watu wa Mungu. Kwa hiyo maana yake kwamba ni ushirika wa waamini waliokombolewa kwa kifo cha Kristo Yesu. Ni ushirika wa waamini waliokombolewa kwa kifo cha Kristo Yesu. Twende kwenye Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro mlango wa kwanza na mstari wa 18 na 19. Nazungumzia kanisa leo. Kanisa. Maana tutasema kanisa, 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 kanisa. Kwa hiyo kanisa sio kitu cha kawaida, sio kitu cha ovyo ovyo, hapana. Kanisa maana yake ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu. Tumemilikiwa na Mungu, na baada ya maisha haya tunaondoka, nenda. Hapa tuko kwa muda. Waraka wa kwanza wa Petro ule mlango wa kwanza ule mstari wa 18 na 19. Imeandikwa hivi: nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana-kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo. Unaona? Kwa hiyo kanisa maana ni ule ushirika wa waamini waliokombolewa na damu ya Yesu. Ndio maana tuko hapa. Kwa hiyo wewe ni kanisa, nami ni kanisa. Amen. Kwa hiyo kanisa ni wale watu, lile kundi ni watu wasafirio, ni wasafiri ambao sio tena wa dunia hii, ambao jukumu lao la kwanza ni kusimama kama jumuiya yenye uhusiano wa kibinafsi ulio hai wa Mungu. Kwa hiyo ni wasafiri ambao sio tena wa dunia hii. Kanisa ni wale watu, ni wale wenye ushirika, wenye wanaokaa pamoja, ni kundi ambalo ni wasafiri ambao sio tena wa dunia hii, bali ni hawa wanasafiri kwenda mbinguni, wanapita. Hiyo ndio kanisa. Kwa hiyo hiyo ndio kipengele cha kwanza. Nimesema kwamba kanisa inaelezewa ni watu wa Mungu, tena ni ule ushirika wa waamini waliokombolewa kwa damu ya Yesu, kwa kifo chake Kristo pale msalabani. Hiyo ndio kanisa. Ni wasafiri ambao sio tena wa dunia hii bali wa mbinguni. Sisi wa dunia hii tuko hapa, tuna biashara zetu, tuna makampuni yetu, tuna viwanda vyetu, tuna nyumba zetu, tuna miradi yetu, tuna mipango mbalimbali duniani, lakini sisi sio wa hapa, ni wasafiri, tunaenda mbinguni. Hapa tupo kwa muda. Kwa hiyo kanisa maana yake ni kwamba ni watu wa Mungu, ni ushirika wa waamini waliokombolewa kwa kifo cha Yesu Kristo, kwa kumwaga damu yake. Alafu jambo la pili, maana ya kanisa. Kanisa ni mwili, kanisa ni watu. Kanisa ni watu walioitwa toka duniani, yani toka dhambini, na kuingia kwenye ufalme wa Mungu, waliotengwa kutoka duniani. Nao ni asili ya tabia ya kanisa, limetunukiwa kuwa na Bwana akiwa Mungu na Baba yao. Kwa hiyo kanisa ni watu walioitwa kutoka duniani, kutoka dhambini. Halafu tena sio hivyo tu, na kuingia kwenye ufalme wa Mungu na kutengwa na dunia hii. Kwa hiyo na asili ya tabia ya kanisa ni kwamba limetunukiwa kuwa na Bwana akiwa Mungu na Baba yake. Kwa hiyo kanisa limetengwa kiroho kwa waamini na kuwa mali ya Mungu na kuwa mali ya Bwana. Kwa hiyo tumetengwa, tumekuwa ni mali ya Bwana. Kwa hiyo ni watu Walioitwa kutoka duniani ama kutoka dhambini na kuingizwa kwenye ufalme wa Mungu na kutengwa kutoka duniani, na wanakuwa ni asili yake na tabia ya kanisa. Nalo hili kanisa ni kwamba limetunukiwa ama linatunukiwa kuwa na Baba Mungu mwenyewe, akiwa Mungu Baba, tena akiwa likiwa limetengwa kiroho kwa waamini na kuwa mali ya Bwana, mali ya Mungu. Amen. Tatu, vipengele vina ufafanuzi mkubwa, kwa hiyo sifafanui, naenda kufafanua kimoja tu baada ya hapo. Tatu, tunaposema kanisa, kanisa ni hekalu la Mungu na la Roho Mtakatifu. Kanisa, tunaposema kanisa, maana yake ni hekalu la Mungu na la Roho Mtakatifu. Ukisoma Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 16 imeandikwa hivi, ngoja nisome. Wakorintho wa kwanza ule mlango wa 3 na ule mstari wa 16, neno linasema hivi na 17, au hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu ambalo ndilo ninyi. Unaona? Kwa hiyo kanisa ni hekalu la Mungu na ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sisi hapo, wewe hapo ni hekalu, ni kanisa hapo lipo. Licha ya hili jengo, wewe na mimi ni kanisa la Mungu. Kwa hiyo ukiliharibu hilo hekalu lako hilo, wewe Mungu atakuharibu na wewe. Maana yake atakutupa jehanamu. Hatakuwa na mpango na wewe, hatakuwa na ushirika na wewe, hatakuwa na mahusiano na wewe, kwa sababu tayari tabia zako, mwenendo wako, maisha yako sio sawa. Amen. Hiyo ni jambo la tatu. Maana yake ni kwamba ni kanisa ni hekalu la Mungu na la Roho Mtakatifu. Na kwamba kwa hiyo huu ni ukweli kuhusu kanisa kujitenga kutoka kwenye uovu na uchafu wa dunia. Kwa hiyo kama kanisa ni hekalu la Mungu na la Roho Mtakatifu, kwa hiyo kinachopaswa kufanyika ni kwamba huu ni ukweli kuhusu kanisa. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kujitenga kutokana na uovu na uchafu wa dunia hii, kuwa safi. Nne, tunaposema kanisa, kanisa ni mwili wa Kristo. Kanisa ni mwili wa Kristo. Tena Yesu akiwa kichwa cha mwili. Kanisa ni mwili wa Kristo na Yesu Kristo ni kichwa. Tunasoma Wakorintho wa kwanza 6:15 na mpaka 16. Imeandikwa hivi: Wakorintho wa kwanza ule mlango wa 6 mstari wa 15 na 16. Nimesema kanisa ni mwili wa Kristo na Kristo Yesu ndio kichwa cha kanisa. Paulo anaandika hivi kwa Wakorintho, anasema mstari wa 15 na 16, anasema je, hamjui ya kuwa miili yenu, anasema je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Basi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba? Hasha! Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili wamekuwa mwili mmoja. 17 asema lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Unaona? Kwa hiyo kanisa ni mwili na ni viungo vingi, hapo tuko tofauti. Kwa hiyo anasema kama mtu akitoa kiungo chake kwa ajili ya kahaba, basi ameunganishwa pamoja, anakuwa mwili mmoja na kahaba au mzinzi. Kwa hiyo na sisi katika Kristo tumeunganishwa kila mmoja kwa mwenzake kuwa mwili mmoja. Yesu ni kichwa. Kwa hiyo nataka ujue hiyo. Amen. Alafu tano ni kwamba kanisa ni bibi harusi wa Kristo, ama kanisa ni bibi harusi wa mwana kondoo.
Kanisa kama ilivyo ndoa ni kwamba inasisitiza kujitoa kwa uaminifu kanisa kwa Kristo, kama vile ambavyo huwa mume na mke wanapooana, ile katika ndoa, ule mshikamano ule upendano. Kwa hiyo na sisi pia katika Kristo Yesu, sisi wanaume na wanawake ni bibi harusi wa Yesu Kristo, maana tumeunganishwa naye. Na kwa ajili hiyo ni kwamba na upendo wa Kristo Yesu uko karibu sana na kila mmoja wao na kila muamini. Upendo wa Yesu umetushikamanisha pamoja tukiwa waamini. Kwa hiyo kanisa ni bibi harusi wa mwana kondoo. Hata ukisoma huko kwenye Mathayo huko 25 unaenda kuona kule mwishoni, unaenda kuona mambo mengi. Mambo mengi hapo. Kwa hiyo wewe na mimi sisi ni bibi harusi wa mwana kondoo. Kwa hiyo kama vile ambavyo bibi harusi anamngojea bwana harusi na hawezi kujichafua na anasubiri tu mpaka anangoja ile siku ya ndoa kama sio wanadamu. Na sisi vivyo hivyo katika maisha ya kiroho ni bibi harusi wa mwana kondoo Yesu Kristo. Kwa lazima tuishi maisha matakatifu, tujitenge na dhambi na uovu na uchafu wa kila namna, maana sisi hapa ni wageni. Sisi ni bibi harusi wa Yesu. Tunamngoja Yesu anakuja siku moja, sio muda mrefu anakuja. Kwa hiyo sisi kanisa ni bibi harusi wa mwana kondoo. Lazima tujitunze, tujiepushe na mambo ya dunia hii na dhambi, kwa sababu ndivyo tulivyoagizwa. Inahusisha Roho Mtakatifu kukaa mioyoni mwetu. Kwa hiyo Paulo anaandika kwa Wakorintho, anasema neema ya Bwana Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Yaani hapa ndio maana mara nyingi na Roho Mtakatifu ni muhimu sana, na ndio anagawa vipawa na karama. Kwa hiyo anasema kwamba neema ya Bwana Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi. Kwa sababu sisi ni bibi harusi wa mwana kondoo na ni kanisa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu lazima ahusike na maisha ya kila moja katika maisha yetu, kwa vijana, kwa mabinti, kwa mama, kwa baba, kwa watumishi wote wa Mungu. Maana Roho Mtakatifu ameachilia huduma. Kwa hiyo kanisa ni ushirika wa kiroho. Kuna mambo mengi hapo. Alafu tena sio hivyo tu, tena ni umoja wa roho. Katika Waefeso, tuangalie Waefeso 4. Waefeso 4. Waefeso 4 anasema hivi. Waefeso 4, nianze na mstari wa kwanza na kuendelea mpaka ule wa 6. Waefeso mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 6 anasema hivi: kwa hiyo nawasihi mimi niliyemfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani, mwili mmoja na roho moja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo moja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Kwa hiyo kanisa ni ushirika wa kiroho kama ambavyo tumesoma hapa. Kila kitu tumeunganishwa pamoja. Amen. Na kwamba na ushirika ni kuonyesha upendo ulio wazi na kila mtu kumjali mwingine. Kwa hiyo ushirika huu wa roho ni kuonyesha upendo ulio wazi na kila mtu kumjali mwenzake au mwingine na kuombea na kutiana moyo. 7, kanisa ni huduma ya kiroho. Kanisa ni huduma ya kiroho. Linatoa huduma kwa kutumia karama zitolewazo na Roho Mtakatifu. Kanisa ni huduma ya kiroho, sio kimwili. Kanisa ni huduma ya kiroho.
Linatoa huduma kwa kutumia karama zitolewazo na Roho Mtakatifu. Tuangalie pale Warumi 12 mstari wa 6. Warumi 12 na mstari wa 6 imeandikwa hivi. Imeandikwa, basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema tuliyopewa, ikiwa nabii tutoe nabii kwa kadiri ya imani. 7, ikiwa huduma tuwemo katika huduma yetu, mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Pendo na lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lililo jema. Na kuendelea. Amen. Kwa hiyo kanisa ni huduma ya kiroho. Niende ya 8. Kanisa ni jeshi linalojihusisha na vita vya kiroho. Tunaposema kanisa, kanisa ni jeshi la Mungu linalojihusisha na vita vya kiroho, hupigana kwa kutumia upanga na nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kanisa lipo katika mapambano ya kiroho dhidi ya shetani na dhambi na uovu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye ambaye amelijaza kanisa na ni mfano wa askari ashikae na kutumia neno la Mungu lililo hai. Kwa hiyo akiwaweka watu huru kutoka miliki ya shetani na kushinda kila nguvu ya ulimwengu wa giza. Unaona? Kwa hiyo kanisa ni jeshi linalohusisha na vita vya kiroho, kupigana kwa kutumia upanga na nguvu ya Roho Mtakatifu. Kanisa lipo katika mapambano ya kiroho dhidi ya shetani, uovu na dhambi na mabaya duniani. Ndio lipo limesimama kanisa, jambo ndio wewe, ndio mimi. Na kanisa ni mfano wa askari, unaona, ashikae na kutumia neno la Mungu lililo hai, akiwaweka watu huru kutoka kwenye dhambi, mapepo, nguvu za giza, uovu namna hii. Hebu tuangalie Waefeso tena ule mlango wa 6, tuone kanisa ni jeshi linalojihusisha na vita vya kiroho. Waefeso mlango wa 6. Ukitaka kusoma unaweza kusoma, uandike mstari ule wa 10 mpaka 18. Waefeso 6, mnajua mstari hiyo. Waefeso 6 mstari wa 10 mpaka 18, lakini mimi nitasoma 17 na 18. Nitasoma 17 na 18. Nasema hivi, tena ipokeeni chapeo ya wokovu, tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu, na sala, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, maana katika Roho Mtakatifu, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu wote. Unaona? Kwa hiyo kanisa ni jeshi ambalo linajihusisha na vita vya kiroho, kupambana na shetani na dhambi na uovu na uchafu wote katika dunia hii, ili kwamba liweze kutembea katika nguvu za Mungu. Na pia kanisa ni kwamba linawaweka watu huru kutoka ya shetani waliolimikiwa, alafu na kuletwa kwa Yesu, alafu na kushinda kila nguvu za ulimwengu huu ama nguvu za giza za shetani. Kwa hiyo watu wanakuwa huru. 9. Kanisa ni nguzo na msingi wa kweli. Kanisa ni nguzo na msingi wa kweli, tegemeza kweli kama vile msingi unapotegemeza jengo. Kanisa ni nguzo na msingi wa kweli, likitegemeza kweli ya Mungu kama vile msingi unaotegemeza jengo zima. Bila msingi jengo haliwezi kuinuka likakaa sawa, ama nyumba yoyote ile. Lazima tuweke msingi kwanza. Kwa hiyo kanisa ni lazima Lishikilie kweli na kuilinda. Kanisa lazima lishikilie kweli na kuilinda, na pia likiitetea dhidi ya wapotoshaji. Kanisa lazima lishikilie kweli ya Mungu na neno la Mungu na kuilinda ile kweli, likiitetea ile kweli dhidi ya upotoshaji na walimu wa uongo na wapotoshaji, walimu ambao wanafundisha uongo kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kanisa ni nguzo na msingi wa kweli. Kanisa kama hivi. Kwa hiyo kanisa lazima lisimame sawa sawa, linasimamia neno, msingi, neno la Mungu. Tuangalie Timotheo wa kwanza mlango ule wa 3 na ule mstari wa 15. Timotheo wa kwanza mlango ule wa 3 na ule mstari wa 15. Mtume Paulo anaandika, anasema hivi, waraka wa kwanza wa Timotheo mlango wa 3 wa 15 inaandikwa, lakini nikikawia upate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli. Unaona hiyo? Narudia tena, asema lakini nikikawia, alikuwa anamwandikia Timotheo kijana wake, lakini nikikawia kuwatia moyo. Paulo anaandika asema upate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na wa kweli. Kwa hiyo kanisa, wapendwa, ni nguzo na msingi wa kweli. Ndivyo alivyo. Kwa hiyo lazima uenende sawa sawa. Amen. Haya, 10. Kanisa. Tunaposema kanisa, nasema kwamba kwa hiyo ukuhani wa waamini wote una maana zifuatazo. Ukuhani wa waamini wote. Sisi hapa ni makuhani wote hapa. Wewe, mimi, wewe, wote hawa. Sisi wote ni makuhani. Sio mimi peke yangu tu, hapana. Wote tumefanyika makuhani kwa ajili ya Kristo Yesu aliyejitoa. Kwa hiyo ukuhani wa sasa hivi wa waamini wote hapa kanisani, hapa tulipo, una maana zifuatazo. Kwanza, waamini wote wanaweza kumfikia Mungu kwa njia ya Kristo Yesu. Waamini wote kwa sasa hivi unamwendea Mungu mwenyewe. Zamani ilikuwa sio rahisi. Walikuwa wanaweka kuhani moja anawapeleka wote, lakini wote wanangojea tu anatuwakilisha namna gani, amejiandaa kweli kweli sawa sawa. Lakini leo wote, wewe mwenyewe ni kuhani, wewe mwenyewe wote hapa. Kwa hiyo mimi hata wakilisha tu, nakuwa kama mbele, lakini wote ni makuhani. Kwa hiyo waamini wote wanaweza kumfikia Mungu kwa njia ya Kristo Yesu. Maana katika Yohana 14:6 imeandikwa kwamba Yesu Kristo, yani yeye ni njia, kweli na uzima. Yeye ni njia, kweli na uzima. Kwa hiyo kila mmoja anamwendea, na tunasema kwamba baada ya kukata roho, kwa hiyo pazia la hekalu lilipasuka kwa hiyo likaachia wazi. Kwa hiyo kila mmoja anakwenda mwenyewe. Kwa hiyo wote hapa ni makuhani. Wewe usione kwamba ni mchungaji peke yake kama wazee wa kanisa ama si viongozi wa idara. Wote ni makuhani. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima ujue unatumika namna hiyo. Alafu jambo la pili, waamini wote wanawajibika kuishi maisha matakatifu ya kikuhani. Kuishi maisha matakatifu ya kikuhani. Katika ule waraka wa kwanza wa Petro pale 2:14-17 anasema hivi, 2:14-17, 2:14 mpaka 17 inasema hivi, waraka wa kwanza wa Petro mlango wa pili mstari wa 14, mlango wa kwanza mstari wa 14, sio waraka wa kwanza wa Petro mlango wa kwanza mstari wa 14 mpaka 17 imeandikwa hivi: kama watoto wa kutii, Msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu, bali kama yeye aliyewaita aliye mtakatifu, ninyi nanyi weni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. 17. Na ikiwa mnamwita Baba, yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadiri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa duniani. Wakati wa kukaa hapa kama wageni. Unaona? Kwa hiyo lazima tuenende katika maisha matakatifu. Alafu kama kuhani, kila mmoja anawajibika kuishi maisha matakatifu katika maisha yake. Alafu pia waamini wote ni lazima watoe dhabihu za kiroho. Waamini wote ni lazima watoe dhabihu za kiroho kwa Mungu. Waamini wote lazima watoe dhabihu za kiroho kwa Mungu, zikiwemo kwa A ama kwanza, kuishi kwa utii mbele za Mungu pasipo kufanana na dunia. Unaweza kuandika Warumi 12:1-2. Kuishi kwa utii mbele za Mungu pasipo kufanana na dunia. Andika Warumi 12 mstari wa kwanza mpaka ule wa pili. Leo nasoma mstari mingi kweli kweli leo. Imeandikwa hivi: basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iliyo iwe dhabihu iliyo takatifu ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua kwa hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Kwa hiyo lazima kuishi kwa utii mbele za Mungu pasipo kufanana na dunia ama kutenda dhambi. B. Kwa hiyo kumwomba Mungu na kumsifu. Lazima tumwombe Mungu na kumsifu. Kwa kuwa ni kuhani. Hiyo ni kutoa dhabihu hizo. C, kutoa dhabihu. Kutumika kwa moyo wote na kwa utayari wa akili kila wakati. Kutumika kwa moyo wote na kwa utayari wa akili, kwa sababu lazima tutoe dhabihu za kiroho. D, kufanya matendo mema lazima tufanye. Alafu kufanya matendo mema. Alafu E, lazima kutoa vitu vyetu tulivyo navyo. Kutoa sadaka, kutoa matoleo, kutoa nini? Yaani vyote hivyo kumtolea Bwana. Tutoe kwa ajili ya kazi ya Bwana. Alafu F ama hiyo ya sita, kuitoa miili yetu kwa Mungu kama vyombo vya haki. Kutoa miili yetu kwa Mungu kama vyombo, maana miili yetu hivi ni vyombo vya haki vitumike kwa Mungu. Unaweza kuandika Rumi mlango wa 6, hatutasoma. Na ule mstari ule wa 13 na 19. 13 na 19. Warumi 6 13 na 13 alafu na 19. Kuitoa miili yetu kwa Mungu kama vyombo vya haki, yani kumtumikia Mungu. Alafu hiyo namba 4, waamini wote wanapaswa kufanya maombezi na kuombea na wao kwa wao na kuombea watu wote. Waamini, ili kwamba kutoa dhabihu, ile kutoa dhabihu za kiroho. Kwa hiyo waamini wote tunapaswa kufanya maombezi na kuombeana sisi kwa sisi na pia kuombea watu wote. Ndivyo Mungu anavyosema. Kwa hiyo nisome mistari michache nimalize hapa. Ufunuo mlango ule wa 8 mstari wa 3. Ufunuo mlango wa 8 mstari wa 3. Ufunuo mlango wa 8 mstari wa 3 imeandikwa kwamba na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu, juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Unaona? Kwa hiyo nimesema kwamba waamini wote wanapaswa kufanya maombezi na kuombeana, maana ni makuhani. Amen. Kwa hiyo na mstari wa mwisho Ufunuo 5 Mstari wa 5, Ufunuo mlango wa 5 na ule mstari wa 9 tena na wa 10. Amesema nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Unaona? Kwa hiyo jamani, hapa kila mmoja ni kuhani. Kwa hiyo tumeweka makuhani, tunamiliki hapa. Nafanya huduma ya Bwana. Amen. Kwa hiyo mimi ujumbe unaendelea tu kwa mwingi. Ishi hapo. Kwa hiyo kanisa sio mchezo. Unayosikia Yesu akasema nitalijenga kanisa langu na wala milango ya kuzimu haita. Kwa hiyo mistari hii ama maneno haya nimefundisha kama vile niko darasani kabisa. Na ni wakati mzuri, saa 4 kasoro dakika kama 18 hivi. Kwa hiyo ni wakati mzuri. Naenda kumaliza tu sadaka tumalize. Kwa hiyo hebu naomba tusimame. Kila mmoja mwambie Bwana, mimi ni kanisa. Naomba unitie nguvu, unisaidie kwa mwaka huu. Nitumike kama kanisa. Maana mimi ni chombo chako cha haki. Mwambie Bwana, mimi ni chombo chako cha haki, nikutumikie sawa sawa na ahadi zako. Mwambie Bwana kwa muda mchache tu, wewe ni kuhani. Nimesoma maneno mengi sangu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Yesu alizungumza. Kumbuka kwamba ujumbe wetu ni Mathayo 16:18. Yesu aliambia nitalijenga kanisa langu wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa hiyo ndivyo lilivyo. Kwa hiyo 10, kanisa ni watu wenye tumaini la baadaye. Kanisa ni watu wenye tumaini la baadaye. Tumaini hili limesimama katika kurudi kwa Yesu Kristo mara ya pili kuwachukua watu wake. Kanisa ni watu wenye tumaini la baadaye. Tumaini hili limesimama katika kurudi kwa Yesu Kristo kuwachukua watu wake. Tuangalie pale Yohana 14 mstari wa 3. Yohana 14, Yohana Mtakatifu mlango wa 14 na mstari ule wa 3. Yesu anazungumza, anasema namna hii. Anasema basi, huyu ni Yesu. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili mimi nilipo nanyi muwepo. Amen. Nasoma tena. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Kwa hiyo kanisa ni watu wenye tumaini la baadaye. Tumaini hili limesimama katika kurudi kwake Yesu Kristo mara ya pili, kuwachukua watu wake kuishi nao milele. Amen. Nije namba 11, alafu baada ya naenda kurudia kwanza, hakuna kusummarize, nataka kumaliza ujumbe wangu. 11, tunaposema kanisa, kanisa linaloonekana, tunaposema kanisa ni kwamba kuna kanisa linaloonekana na kuna kanisa lisiloonekana. Kuna kanisa linaloonekana na kuna kanisa lisiloonekana. Nichanganue. A, kanisa lile lisiloonekana ni mwili wa waamini wa kweli waliounganishwa na imani yao iliyo hai katika Kristo Yesu. Kanisa lile lisiloonekana ni mwili wa waamini wa kweli walioko ulimwenguni, waliounganishwa na imani yao iliyo hai katika Kristo Yesu. Yaani kuna wengine hata hawaonekani, lakini wapo, wameunganisha imani yao kwa Yesu. Wapo, hawaonekani, hatuwaoni, lakini wapo. Hiyo ni kanisa ambalo lisiloonekana. Alafu B, kanisa linaloonekana.
Hili kanisa linaloonekana linajumuisha makusanyiko ya mahali pamoja yenye washindi waaminifu wa Kristo, waaminifu wenye mwenendo safi, wataua, wacha Mungu, wanayemtegemea Yesu Kristo ama Mungu. Kwa hiyo kanisa linaloonekana linajumuisha makusanyiko ya mahali pamoja kama hapa. Unaona hapa mnaonekana hapa. Hapa tunaonekana hapa. Kwa hiyo hapa tulipo ni kwamba ni mkusanyiko wa mahali pamoja, na hapa kuna waaminifu hapa. Kuna waaminifu hapa. Kuna waliotoa maisha yao kabisa kwa Yesu hapa, ambao wanamwamini Yesu, wanamtumaini Yesu, wanamtegemea na wameokoka kweli, wamedhamiria kwenda mbinguni, hawatanii. Hao ndiyo kanisa linaloonekana kama hivi. Tuangalie Ufunuo 2:11 na 17. Ufunuo 12:17. Ufunuo mlango wa pili, nitasoma mstari wa 11, alafu nitaruka wa 17, nitakwenda 26, nitaruka mstari mstari hapo. Naanza sasa Ufunuo mlango wa pili, nianze na mstari wa 11. Kanisa linaloonekana linajumuisha makusanyiko ya mahali pamoja yenye washindi waaminifu. Imeandikwa hivi 11, imeandikwa yeye aliye na sikio na alisikia neno hili ambalo Roho aambia makanisa, yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili. Maana hapa nimesema kwamba kanisa linaloonekana linajumuisha makusanyiko ya mahali pamoja yenye washirika ama Wakristo waaminifu wenye kumcha Mungu, watakatifu. Ndio maana nimesema hivi. Na ndio maana hapa anasema kwamba yeye aliye na sikio na alisikia neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa, yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili. Ukisema mauti ya pili maana yake ni kwamba ni moto wa milele. Naenda mstari wa 17, imeandikwa hivi 17, yeye aliye na sikio na alisikia neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa, yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye anayelipokea. Unaona huko baadaye. Hii ndio kanisa. Mstari wa 26 anasema hivi, na yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa. Unaona? Hii ndio kanisa linaloonekana. Kwa hiyo kanisa linaloonekana linajumuisha makusanyiko ya mahali pamoja yenye washindi waaminifu wa Kristo, waaminifu wenye kujitoa maisha yao kwa ajili ya Mungu, pamoja na wale wa Kristo. Yaani ukisikia kanisa linaloonekana linajumuisha makusanyiko ya mahali pamoja yenye washindi waaminifu, wale waaminifu wa Kristo, waaminifu wenye kumcha Mungu, pamoja na wale wa Kristo wa jina tu ambao sio wa kweli, walioanguka dhambini, waliokufa kiroho na walio na uvuguvugu, wamejumuishwa pamoja hivi. Hiyo ndio kanisa linaloonekana. Kanisa ambalo linaonekana leo kuna watu vuguvugu, wameanguka kiroho, wanasema wanamcha Mungu lakini sio kweli. Kwa hiyo hiyo ndio kanisa linaloonekana. Amen. Kwa hiyo nisamalize mambo machache alafu nitamaliza ujumbe wangu. Nirudie kwa mahali pale. Kwa hiyo tunaposema kanisa, nimesema kwamba nikirudi kule mwanzoni kabisa, namba 1, kanisa linaelezewa ni watu wa Mungu. Kanisa linaelezewa ni watu wa Mungu walioitwa, waliokusanywa kukaa pamoja kwa ajili ya kumcha Mungu. Kwa hiyo nianze namna hii. Kwa hiyo hawa watu hao walioitwa ambao ni mimi na wewe, ni kwamba nimesema kwamba kanisa ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu. Hii ipo waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 2 mstari wa 9. Unaweza kuandika. Naposema kanisa ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu. Hii iko Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 2 na mstari wa 9. Sasa basi nataka nizungumzie kidogo kwamba kanisa, kwa sababu ni watu wa Mungu waliokusanywa pamoja na ni mwili wa Kristo. Kwa hiyo ina maana kwamba kwa hiyo kanisa ni watu wa Mungu. Halafu tena sio hivyo tu, ni mawe yaliyo hai. Nisome mstari alafu nifafanue. Ni waraka wa kwanza wa Petro, tutasoma pale waraka wa kwanza wa Petro, tutaenda kuangalia pale na ule mlango wa pili, waraka wa kwanza wa Petro ule mlango wa pili, nitaanza na ule mstari wa 4 mpaka 10. Imeandikwa hivi: waraka wa kwanza wa Petro mlango wa pili mstari wa 4 mpaka 10. Petro anaandika kwa watu wote, anasema hivi: mwendee yeye jiwe lililo hai, lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni, teule lenye heshima, na kila amwaminie hatatahayarika. Mstari wa 7, basi heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini, bali kwao wasioamini jiwe waliokataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. 8, tena jiwe la kujikwaza mguu na mwamba wa kuangusha, kwa maana hujikwaza kwa neno lile wasiliamini, nao waliwekwa kusudi wapate hayo. Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Kwa hiyo katika ujumbe huu ni kwamba katika Agano la Kale ukuhani ulikuwa ni kwa watu wachache wenye sifa tu. Kwa Agano la Kale ukuhani ilikuwa ni kwa ajili ya watu wachache wenye sifa tu zamani. Unaona? Kwa hiyo na shughuli yao ya hao makuhani wa Agano la Kale ilikuwa ni kutoa dhabihu kwa Mungu kwa niaba ya watu wengine, ama kwa niaba ya watu wa Mungu ama Israeli, na kuwasiliana moja kwa moja na Mungu huyo hao makuhani. Lakini kwa sasa kwa njia ya Yesu Kristo, kila Mkristo mmoja mmoja amefanyika kuhani mbele za Mungu. Kila Mkristo mmoja, sio mimi hapa peke yangu hapa. Sasa mchungaji ndio kuhani? Hakuna. Wewe ndio kuhani, wote hapa ni makuhani. Kwa hiyo kwa Agano Jipya kwa sasa kwa njia ya Yesu Kristo, kila Mkristo mmoja mmoja, kila mwamini mmoja mmoja, yani wamefanyika kuhani mbele za Mungu.